Nyanja TV habari.
Madaktari kutoka nchini Marekani kuingia wilayani Tanganyika mkoani Katavi, lengo ikiwa ni kutoa matibabu ya kibingwa katika hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Mganga mkuu wa hospitali hiyo ndugu Alex Mrema akizungumzia ujio wa madaktari hao katika kikao cha pamoja na waandishi wa habari wa mkoa wa Katavi.
Kwa majina anaitwa Dr. Alex Mrema, mganga mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Kipekee nitumie fursa hii kuwajulisha au kuwatambulisha kwenu uwepo wa ujio wa madaktari bingwa na wataalamu wa afya kutoka nchini Marekani kuanzia siku ya tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tunategemea kupokea wataalamu wa afya 18 wakiwa wamejumuika madaktari bingwa, wauguzi na watoa huduma ya usingizi ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika ambao watatoa huduma kwa muda wa siku 7 ndani ya hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika. Kipekee huduma hizi zinatolewa kwa ushirikiano mkubwa na shirika la kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa kushirikiana na shirika la The Norbert Friends Mission ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kuanzia mwaka 2022. Wadau hawa wa The Norbert and Friends Mission tumeanza ushirikiano nao mnamo mwaka 2022 baada ya maandiko ya ushirikiano kuanza mwaka 2021, na baadaye shirika liliridhia na kupata baraka zote kutoka Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini vile vile ofisi ya mkuu wa mkoa kuanza ushirikiano nao ambao tumekuwa tukipokea vifaa tiba na vifaa vya afya ndani ya halmashauri, ndani ya hospitali ya wilaya ya Tanganyika kila baada ya miezi mitatu. Kwa tuna vifaa tiba ambavyo tumekuwa tukivipokea vikiwa vinatumika ndani ya hospitali yetu kama wheelchairs, lakini tumekuwa tukipokea bidhaa za afya kama gloves na kadhalika ambazo zimekuwa zikitoa huduma, lakini ushirikiano wetu umeendelea kuboreka na sasa tunaenda kushirikiana nao kupitia madaktari bingwa ambao wanafanya project inayoitwa International Operation Project.
Naye ndugu Joel Edwin Yalanda, mkurugenzi mtendaji wa shirika la The Norbert and Friends Mission, kwa kifupi NFM Blight, anaeleza kuhusiana na shirika hilo lililobeba jukumu la kuhakikisha madaktari hao bingwa wanafika mkoani Katavi na kutoa huduma za kibingwa.
Kwa majina naitwa Joel Edwin Yalanda, mkurugenzi mtendaji wa shirika la The Norbert and Friends Missions. Kikao chetu hiki kwa upande wangu ni kifupi, kwa sababu ya alivyokwisha ongea mganga mkuu wa wilaya. Kwanza kabisa nianze kutoa historia fupi ya shirika letu. Shirika letu linaitwa The Norbert and Friends Missions, ni shirika la Kikristo lililoanzishwa mwaka 99 na mwanzilishi wake anaitwa Norbert Enoch Mbwiliza. Shirika letu limekuwa likitoa huduma mbalimbali kama miradi ya Kikristo, afya, maendeleo kwa kuwezesha jamii na mikopo yenye riba nafuu. Lakini pia shirika letu limekuwa likijihusisha sana kwa upande wa jamii, hasa kwa wajane na yatima. Kwa mkoa huu wa Katavi, shirika limekuwa likifanya kazi kwa ukaribu sana na ofisi ya mkurugenzi wa Tanganyika tangu mwaka 2022 kama alivyosema mganga mkuu wa halmashauri. Na kwa ushirikiano tulionao mzuri na ofisi ya mkurugenzi, sasa tumeona ni vema tuungane pamoja kuleta tija kwenye upande wa afya. Kwa hiyo shirika letu limeamua kuleta timu ya madaktari toka Marekani kama alivyokwisha ongea mganga mkuu wa wilaya, kutoka International Operation Project ambayo watakuwa wakifanya upasuaji bure kwa hospitali yetu ya wilaya. Pia shirika letu kama nilivyotangulia kusema limekuwa likishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na kanisa letu la Free Pentecostal Church of Tanzania, makanisa ya Kipentekoste, kwa sababu mwanzilishi wa shirika letu ni mchungaji huko kwenye hiyo dini pia, na wengine pia ni watumishi kwenye kanisa letu la FPCT. Kwa Pamoja The Norbert and Friends Mission tumekubaliana kuendeleza mradi huu kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Tanganyika. Na kama alivyosema DMO, tutakuwa na timu mbili, lakini huku tukimuomba Mungu mradi huu uendelevu, kwa sababu tumeona vile ofisi ya mkurugenzi ilivyokuwa committed kusaidia jamii ya Wanatanganyika katika sekta ya afya. Kama alivyosema DMO, tutakuwa na timu ya kwanza ambayo itakuja tarehe 6 mwezi wa 4 na kuondoka tarehe 10 na kumaliza tarehe 13 mwezi wa 4. Timu ya pili tarehe 3 mwezi wa 5 na kumaliza tarehe 11 mwezi wa 5. Kwa hiyo shirika letu limekusudia kufanya mambo makubwa kupitia ofisi ya mkurugenzi wetu wa wilaya ya Tanganyika. Kwa kuzingatia hayo na kwa kuzingatia kazi nzuri iliyofanywa na ofisi ya mkurugenzi pia na serikali ya CCM, shirika limeona ni vema kuunga mkono juhudi za ofisi zote za serikali na chama, kwa sababu wamekuwa karibu sana na sisi kutupa miongozo, kutupa vibali pale tunapohitaji na kutupa ushirikiano pale tunapohitaji sana. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa sababu imekuwa karibu sana kwenye maandalizi, imekuwa karibu sana kwenye ushauri wa kitaalamu, imekuwa karibu sana kwenye ushauri ambao kwetu sisi kama shirika tulikuwa tunaona ni ngumu mambo mengine kufanyika, lakini kwa pamoja tumeona mambo yakiwezekana. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, maendeleo ni tabia ya kuzaliwa na si uwezo wala cheo cha mtu. Hivyo shirika la Norbert and Friends Mission, kwa kutambua mzigo unaobebwa na serikali yetu, tumeona tushiriki pamoja katika kupunguzia mzigo serikali wa kutumia fedha nyingi kwenye upande wa upasuaji ambao imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wetu, kwa jamii zetu na kwa wananchi wetu. Hivyo Mungu atakavyoendelea kutusaidia kama shirika, tutaendelea kushirikiana bega kwa bega na ofisi ya mkurugenzi kwa kila linalowezekana pale fursa ya kupata timu itakapopatikana, ili tuendelee kuwasaidia wananchi wetu mpaka pale Mungu atakapoona inafaa. Asanteni sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ndugu Shabani Juma pia kusita kutoa neno juu ya ujio wa madaktari bingwa hao kutoka nchini Marekani.
Kuwapa taarifa ya ugeni ambao tunatarajia kutufikia mwezi wa 4. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili ni toa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha katika eneo la sekta ya afya, kwa kutuletea fedha nyingi, lakini pia kwa kuipanua huduma za afya katika halmashauri yetu. Sasa hivi tuna maeneo ambayo tunaendelea kuyapanua kwa ajili ya kutoa huduma za afya, na kama mnavyofahamu wilaya yetu sisi imetawanyika sana. Tuna maeneo ambayo kutoka senta kwenda katika maeneo husika yana umbali zaidi ya kilomita 120 mpaka 130, na kuna watu wanahitaji huduma wanasafiri umbali wa kilomita zaidi ya kilomita 150 kuzipata huduma za kiwilaya katika makao makuu ya wilaya yetu. Lakini tunamshukuru Rais kwamba katika maeneo hayo sasa hivi tumekuwa tukijenga vituo vya afya. Kwa mfano Mwese tunajenga kituo cha afya Karema, Ikola, lakini pia tuna Kasekese, lakini tumekuwa tukijenga zahanati zaidi ya 14 ambazo zinaendelea kujengwa sasa hivi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais anaijali wananchi wake wa Tanzania. Leo hii tumeitana kwa jambo moja tu. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Tanganyika tumeamua kufanya ushirikiano pamoja kuboresha huduma za afya kwa kushirikiana na watu wa The Norbert and Friends Mission ambao ni taasisi ya kidini ambayo iko Arusha, lakini pia kwa hapa wanashirikiana na makanisa ya Kipentekosti ambao tumekubaliana kuja kutoa huduma za afya za kibingwa. Huduma hizi zitatolewa na wageni kutoka Marekani ambao watakuwa na wataalamu wasiopungua 18, lakini wataalamu hao Watakuja kushirikiana na wataalamu waliopo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika katika utoaji wa huduma za kibingwa bure. Huduma hizi wananchi wa Katavi, wananchi wa Tanganyika wangezifata aidha Mbeya au wangezifata Dodoma, Benjamin Mkapa au Mwanza, au wangeweza kuzipata KCMC au Dar es Salaam. Lakini huduma hizo sasa hivi zitakuja kupatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote ambao wanazunguka maeneo yetu ya Tanganyika, lakini pia walioko mkoa wa Katavi na walioko mkoa wa Kigoma, Tabora, tunawakaribisha kwa sababu huduma hizi zitatolewa bure. Huduma hizi ni muhimu na ni huduma ambazo ni mara chache sana kuzipata, kwa sababu ni huduma ambazo huwezi kuzipata kwa gharama nafuu, utazipata kwa gharama kubwa. Lakini hapa sisi tumeona umuhimu wa kuzileta huduma hizo hapa ili kuwasaidia wananchi wenye kipato cha chini ambao hawawezi kuzipata hizo huduma mbali. Lakini pia tunafahamu kabisa kuna watu wengine wanaendelea kupata madhara au wanaendelea kupata shida kwa kutokana na kutokuwa na uwezo wa kwenda kuzifikia hizi huduma mbali, kwa sababu wanahitaji kusafiri, wanahitaji fedha ya chakula ili waweze kuzipata huduma huko wanapotakiwa kwenda kuzipata. Kwa hiyo sisi tumeona kuna umuhimu wa kushirikiana na haya mashirika ya kidini, kushirikiana na wenzetu walioko Marekani kuhakikisha hizi huduma zinapatikana katika eneo letu la hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Huduma ambazo tunatarajia kwamba zitafanyika kuanzia mwezi wa 4 tarehe 6 ni kama ifuatavyo. Kuna huduma za upasuaji wa ngiri ya korodani.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.